Mzee Utopolo, jana nimeweza kuzungumza na mmoja ya mchambuzi kutokea pale EFM anatambulika kama Ibrahim Ambokile, na kwenye kauli yake alisema kwamba kuna picha jana Yanga waliposti ikimuonesha Zimbwe Junior akiwa na Pacome Zouzoua wakiwa wanakupatiana pale, wakiwa wanakaribishana pale, wanafanyaga mazoezi. Akasema kwamba kukaribishwa Zimbwe Junior na Pacome Zouzoua ndio maana Simba washaanza kuweka mambo mengi kwamba wanaweza wasilete timu tarehe 16.
Kwanza hiyo karibu karibu yenyewe yakaribisha mgeni ambao kwanza yule haitwi Zimbwe, anaitwa Mohamed Salah. Sasa hivi mkimwona mwiteni anaitwa Mohamed Salah. Kwa hiyo sasa kukaribishwa kwa Mohamed Salah ambaye alikaribishwa na Pacome Zouzoua kaka, kuna watu sasa hivi wanataka kuchochola. Na sio kama anataka, barua ishapelekwa TFF, wanataka maombi, mechi sogezwe mbele. Sasa wamekutana na TFF ya safari hii baada ya msimu wa 2024-25 kuisha, jinsi walivyoletewa chese ile ngoma kwamba hatuchezi. TFF sasa washagoma sasa hivi, anasema sasa hivi hakuna kubebwa. Anasema kwamba mtoto mleavyo ndo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo lile toto akiendelea kulidekeza kusogeza sogeza siku, mwisho wa siku ndo mtoto mleavyo ndo akuavyo. Kwa hiyo sasa kiangalia ile partnership ya ukaribisho wa Zimbwe, alafu Zimbwe mwenyewe kimwangalia ile tabasamu wanaolionyesha baada ya kupokelewa na Masters Pacome,
Ndio.
wanaona kabisa maumivu wanaokwenda kuwakuta tarehe 10 na maumivu yapo kaka, kwa sababu lile tabasamu sio la bure bure.
Wabona maumivu eh?
Kwanza hilo tabasamu unajua lilianzia mechi gani ujue?
Mechi gani?
Tangere mechi ile ya Taifa Stars ile. Unakumbuka kwenye mechi ile ambayo alishinda Zimbwe, ambao mechi ilikuwa mechi ya kwanza ile dhidi ya Madagascar, nani wale Burkina Faso, ambao goli la kwanza lilitoka kwa Sopu, goli la pili lilitoka kwa Zimbwe, ambao ile goli la Zimbwe lile wanaita assist ilitoka kwa nani?
Ila aloshinda Zimbwe Junior.
Ilitoka kwa muda, unaona bana.
Kwa muda.
Sasa yule muda alimpigia Zimbwe, alimwangalia kwenye ile section alokaa, akamwambia kijana upo nipo. Vipi msimu huu upo huku au upo kule? Akamwambia wewe lete kwanza nikuonyeshe kama nipo kule ama nipo. Nikikosa ili goli hili kwamba nipo kule, ila nikifunga nipo kwetu kwenu. Mwisho wa siku akapata ile goli, akamwambia unaona nipo kwenu huko. Kwa hiyo ile tabasamu lile kwao lina maana kubwa sana. Ndio maana ukiangalia alipofunga lile goli akamwambia tukutane tarehe 16. Sasa ile ya jana tena kukaribishwa na Pacome ile, alafu na tabasamu anaolitoa Zimbwe mwenyewe anakuambia nimesharudi utotoni, nimekuwa mtoto kijana mpya, nimezaliwa mpya.
Sio mzee tena.
Kwa hiyo sasa hivi yule haitwi Mohamed Hussein, yule anaitwa Mohamed Salah.
Anaitwa?
Kwa hiyo sasa ule ukaribu karibu lazima mtu akimbie, kwa sababu tarehe 16 wale watoto tunachokwenda kuwafanya tarehe 16 ya tunakwenda kupiga kwenye mshono, na kama tuliwashona tarehe 25 basi tunaenda kutoa nyuzi. Kwa hiyo tarehe 16 ndio maana hao nani wa bodi ya ligi tuambie kwenye ile mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 ile waliwatia watu hasara, walisepa ile. Na ndio maana kwenye jezi yetu ile ya njano tunajaribu kuwakumbusha bodi ya ligi kwamba mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 3 tarehe 2025 kuna mijitu ilisepa ambao kuna mpaka nyayo watoto wa Mudi walipokimbia pale. Kwa hiyo hata hii mechi mtoto Mudi ataka kusanda. Sasa tunawauliza watoto wa Mudi wakati wanaendelea na hizi sajili zao za mikopo hizi. Walikuwa wanapiga kelele hapa katikati hapa, walikuwa wanasema anatutaka. Sasa wale unajua walikuwa wanapiga kelele kwa sababu gani? Walijua kabisa akikutana na Singida mtoto siku atakimbia kule. Unaona bana. Mwisho siku wanakuja kutamaki TFF kuwachungulia watoto wa Mudi. Wakaona wanataka kusepa kwenye mechi dhidi ya Singida. Hawa bora tutoe timu ngapi? Timu 4, tulete timu 2. Sasa mwisho siku mtoto wa Mudi anakuja kutamaki, I'm coming mikononi mwetu. Sasa mtoto wa Mudi kila kiangalia anaona tano zimesimama. Atachoropokaje? Hawezi kuchoropoka. Sasa
Lakini mbona anasema kwamba anaomba dharura ama anataka hata nini tarehe isogeze mbele au irudishwe nyuma, ni kwa sababu ratiba inawabana kwenye unajua wana malengo ya klabu bingwa wale.
Kaka bwana Choice, kwani anaposema ratiba inakaba, kwani mimi nacheza michuano gani? Si michuano hii ya nani ya ligi ya mabingwa hiyo. Alafu sasa uzuri kwamba na mbaya zaidi, yanaanzia nani hapo wapi hapo kwa Makonde hapa Botswana, si kutoka kwa Makonde unatumbukia tu upo Botswana hapo. Hivi kati ya mimi na yeye anaenda mbali nani? Mimi naenda wapi kule kwa nani kwa nani wale nani Bongolo kule wapi kule?
Si ndio maana wanasema nyie hamna target. Klabu bingwa hata mkitolewa nyie sawa tu.
Hatuna target wapi? Lile lioga. Sasa ngoja basi, sasa sikiliza. Kwa sababu linasema ratiba ikabe. Basi sasa nawaomba bodi ya ligi.
Unaomba?
Hapa nawaomba bodi ya ligi.
Ehe.
Au niwaombe bodi ya ligi maana ngao ya jamii tarehe 16.
Ehe.
Haya matamasha 10 kwa 16. Sasa niwaambie bodi ya ligi au sisi wenyewe vilabu sasa tuambizane kama vipi basi yavunjwe ya matamasha yote mawili tupeleke ngao ya jamii.
Kumbe.
Basi tumalize utata. Si ratiba inakaba. Si ratiba inakaba. Na ndio maana kutoka kwenye timu 4 watu hata kutoka kwenye timu 4 kwenda timu 2 kutokana na ratiba imekaba, sijui ratiba imekaba.
Ndio ndio.
Sasa kwa sababu anasema yeye tarehe sijui Mkapa. Sasa tutoe matamasha yote, toa wiki ya mwananchi, toa wiki ya mwananchi, toa mitoto Mudi Day.
Ah. Ah ah.
Sasa ibaki ngao ya jamii.
Ah.
Sasa twende tukakutane kwa Mkapa pale. Sasa hiyo mechi watatueleza ni kwa nini mbwa mkali, lakini baba mtoto wa Mudi anaogopa kukandwa mara sita mfululizo kaka.
Wamesajili vizuri nao pia.
Wasajili wapi wachezaji wenyewe wanawatoa kwa miguu.
Huyu ni mwalimu katua naye pia.
Mwalimu nani tena? Mimi sijawahi kuona mwalimu anafeli.
Anakwambia hivyo amekuja kuwafundisha jinsi ya kushinda, yani ni teacher wa magoli.
Kama yule ndo tutakuja kumfundisha sisi, kwa sababu bwana Chosi mimi sijawahi kumuona mwalimu anafeli. Hivi huyu mwalimu ambao unamzungumzia, huyu mwalimu si mwalimu nani huyu? Huyu mwalimu si ndo alienda Uarabuni kule akaenda kufanya majaribio. Sasa Selemani Mwalimu si ndo au huyu mimi macho yangu hayafanyi kazi vizuri.
Huyu Selemani Mwalimu. Huyo huyo.
Si ndo huyo alipelekwa Uarabuni kule anasema aenda kufanywa majaribio kule. Haya, kilichomrudisha kule Uarabuni ni nini na kilichomrudisha Tanzania ni nini? Kwa hiyo kule kafeli. Kwa hiyo huyu sasa hivi sio mwalimu, ni mwanafunzi, tena mwanafunzi mbumbumbu. Kama umepelekwa Uarabuni umefeli, unakuja kurudishwa huku kwa mikopo. Tena mchezaji mwenyewe hajamnunua, amempeleka kwa njia wale Waarabu wakasema mchezaji huyu hatumuhitaji. Mchezaji gani aperform, mchezaji gani afaulu? Peleka kwenu huko. Huyu amemleta kwa njia ya vikoba. Kwanza ile timu mpaka sasa hivi ile timu sasa hivi ni kausharamu kaka, kwa sababu watoto muda na nitajie mchezaji gani pale amemnunua kwa hela. Wachezaji wote unaona wamewakopa kopa, huyo Mpanzu wenyewe amemkopa kwa njia ya vikoba, huyu mwalimu mwenyewe amemkopa kwa njia ya vikoba.
Lakini si unajua amekuja kwenye timu kubwa, lazima pale kwanza kuna kuhudumiwa pia.
Sasa unakwenda kwa kwanza watoto, kwanza timu kubwa iko wapi kwanza? Hivi kati ya mimi sasa hivi Tanzania hii bora uzungumzia Azam mkubwa kaka. Tena bora uzungumzia hata huyo nani Tabora mkubwa kaka, kwa sababu Azam mkubwa ninapozungumzia Azam tunakwenda 2024 25.
Ah. Kwanza hata Azam kubwa kuliko Simba.
Kati ya yeye na mimi alokimbia uwanjani nani? Kati ya Azam na ile mitoto ya Mudi alokimbia uwanjani nani?
Wow.
Mpaka wao unasanda uwanjani na baada wewe ni mtoto mdogo. Alafu ninachosema kwamba Singida na Tabora ni wakubwa. Angalia kwenye mechi ya kwanza, mzunguko wa kwanza nani yule Azam yule amenipiga Chamanzi pale. Mechi ya pili nimejirudishia kwa Mkapa.
Ndio.
Mechi ya kwanza nani wale Tabora wamenipiga kwa Chamanzi pale. Mechi ya pili nimeenda kumkandia kwake kule. Hao wakubwa. Alafu mechi zote wanakuja kwa muda mwafaka, hawakimbii uwanjani.
Ah, hawakimbii.
Kwa hiyo ukimwona mpaka mtu anasanda uwanjani, hilo ni toto. Hata rafiki zangu wala kina Ale Nilimo Benedict Lota Lisante Mayala Mayunga wanaambia mtoto wa Mudi anaogopa nani kukandwa.
Kumbe naogopa eh?
Anaogopa kukandwa. Wewe unafikiri mara tano mara sita mfululizo hizi swali wewe unaona kama ni mtoto ameanzia form 1 ya sasa hivi yupo form 6 kashamaliza chuo huyo kaka. Kwa hiyo mtoto wa Mudi anaogopa kukandwa, na ndio maana mapema alivyoona ile salamu ile nani Mohamed Salah anakaribishwa na Pacome Mazuazua. Mtoto wa Mudi kila kichungulia hivi anaona mama ili tabasamu sio la bure ili tabasamu na kwenda kukandwa ile.
Ah. Kumbe.
Yeye anaenda kukandwa mtoto wa Mudi. Yaani nikikutajia ile line up tu peke yake au nikutajia line up bwana Chezi.
Hem, nipe kidogo hiyo.
Sasa nikikutajia ile line up tu kikosi cha kwanza ninachokwenda kumpiga ze tupu za mtoto wa Mudi.
Tupe sasa.
Mtoto wa Mudi ndio maana anaamua kukimbia pale. Naanza golini.
Iko kosi cha kumkanga mtoto wa Mudi ipo?
Hicho cha kwenda kumdufua na kumkaanga mtoto wa Mudi nikutajie au ataogopa?
Ah, nipe. Hem, nipe hiyo.
Ngoja nikutajie ndio ujue kabisa mtoto wa Mudi ndio maana mpaka sasa hivi anaogopa.
Ehe.
Tunaanza golini.
Ehe.
Protector Djigui Diarra namba 2 anakwenda kusimama mtoto yule alotoka Singida kule, muite nani yule huyu alotoka Singida huyu tumemleta kwetu huku Singida huyu nani huyu namba 2 Israeli Mwenda.
Yupi wewe? Anatoka Singida, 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 Singida. Israel Mwenda. Ah. Patrick.
Namba 3 anakwenda kusimama Mohamed Salah Zimbwe Junior.
Simba Junior.
Sasa hivi hatuitwi Zimbwe Junior, anaitwa Mohamed Salah.
Ah.
Alafu namba 4 huko anakwenda kusimama Kopra mwenye nyota zake Baka.
Sajenti.
Namba 5 Sergeant hilo kaka.
Ehe.
Namba 5 sasa kule Dickson Job anateleza misili ya nyoka na mchungulia mtoto wa muda anapokuwa mkanda. Namba 6 muda wote anapiga, akiona hali ishakuwa ngumu yeye mtu anapiga nani? Anapiga magoli ya muda ambao hata mbuzi hawezi kumeza hata punje.
Ah, acha bwana.
Unamjua huyo?
Sijui.
Muda de anapigaga magoli ambao unaona kabisa hata mbuzi mwenyewe ruhusu muda uruhusu hata kula majani.
Zanzibar Finest.
Kaka hatari hiyo. Alafu namba 7 kuna jamaa huaga anaenda, maana mambo ya kuchomekea tunaonaga ofisini tu, lakini yeye anapocheza mpira anachomekea. Afisa kuchomekea Max Nzengeli.
Aliombewa.
Hiyo namba 7 hiyo. Alafu namba 8 sasa yule mchezaji aliokuwa anamtaka watoto wa Mudi wamemshindwa, ambaye tumemtoa Dr. Khalid Aucho, tumemleta mganga mfawidhi. Unamjua huyo nani huyo?
Na wanambeza tena. Ehe.
Wewe tulia, anaitwa mganga nimekwambia anaitwa mganga mfawidhi Balankote.
Twende. Kote kama kote.
Alafu namba 9 sasa yule alomkaribisha nani Mohamed Salah juzi yule. Mwite Pacome Zua Zua. Baba Mijalo tena mwagwa kule.
Ah.
Alafu namba 10 sasa, namba 10 sasa. Sasa pale kuna ngoma ziko mbili. Aiza moja aanze, moja aiza moja aende mbele zaidi awe namba 11 au moja awe nyuma. Sasa kwenye namba 10 huko baba alipiga magoli ya Winome. Goli la kwanza lilitoka kwake kule Rwanda kule. Goli la kwanza lilitoka kwake, asisi kwenye goli La pili la Pacome limetoka kwake, muitwe Boyel aka Tembo.
Ah, ni Tembo.
Hiyo namba 10 hiyo. Sasa yule atakuwa anashirikiana na kijana wangu ambaye tumeona nani wale wa Tunisia walikuwa wanamtaka kule.
Nani huyo?
Mwisho siku kakataa.
Na Dube?
Dube wapi?
Mzize.
Sema chezaji la kimataifa lililokataa pesa, nakwambia mimi nataka ni kwanza. Umeona hilo gari alilopewa Mzize kwanza?
Eh.
Inaitwa WMBW. Umeiona hiyo gari anayotembelea BMW?
Nimeiona hiyo.
Sasa kama hujaiona tafuta picha moja linaitwa Transporter. Ndio hiyo gari alilopewa nani Mzize.
Ah.
Unajua lile picha la transporter? Ya, watoto mudi kwa sababu hawajasoma, maana transporter atakuwa hajui.
Naijua.
Maana transporter usafirishaji, na maana usafirishaji huwezi kuwa na gari ambayo mbovu mbovu ya kubebea mikaa chanika huko, lazima ina gari new model.
Ah. Ah. Oh. Oh. Ah.
Kwa hiyo unaambia kapewa Clement Mzize baba, kakataa kwenda.
Eh.
Rafiki zangu na kina Ale Mlimo Benedict Toroto aliniuliza rais wa yote Tanzania, kwani Mzize huko nataka kwenda, nataka nikwambia nataka gari moja inaitwa BMW. Akamwambia kapewa hiyo. Kapewa msiku kabaki Yanga. Sasa hiyo tarehe 16 mtoto Mudi kila kitangulia hivi anaona sita zimesimama wima hivi. Kazi mtoto Mudi anajua kuchungulia.
Kaziona hizo.
Na watoto wa Mudi nimeona juzi anaanza kukataa kataa, oh taarifa tujui tujaenda kuomba si barua TFF isogezwe mbele.
Eh.
Ni kweli kaka.
Ah.
Bodi ya ligi sijui ametoka kukanusha akasema tarehe iko pale pale.
Haibadilishi hiyo.
Haibadilishwi kwa sababu ukibadilisha tarehe 16 ligi kuu inakwenda kwanza tarehe 19. Ina maana ligi kuu itaanza kabla ngao ya jamii ndugu yangu. Alafu kina Mchoisi msiseme nani dabi shakufa.
Inakufaje labda kabla tunaendelea hapo.
Mi yule kibonde wangu, yani sasa hivi mnavonihoji usemeni kwamba mnaenda kukutana na kibonde wenu au mwembe wa uani.
Lakini ukiangalia ukisema kibondo wako, ukiangalia msimu pia kibondo wako huyo huyo amejipanga vizuri.
Amejipanga kwenda wapi? Anajipanga kwenda Kariakoo. Mtoto Mudi anajipanga kwa timu zingine, kwa sababu we ndani ya misimu mitano mimi najipigia tu kaka. Wewe si pombe ya ngomani, mimi najichotea tu kaka. Ule mwembe wa uani, mimi tarehe 16 naenda natikisa membe kama yote chini kaka.
Ah, na wewe unakutikisa tu pale.
Tarehe 16 watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wanaweweseka, wanaomba hiyo tarehe isifike.
Eh.
Na ndio maana nimewambia bodi ya ligi kama ikishindikana, wakiona watoto wa Mudi tarehe zinawakaba, watoe ya Yanga Day, watoe hiyo mimi toto Mudi Day, watoe, weka ngao ya jamii. Alafu hiyo pesa sichukui mimi, achukui mtoto wa Mudi, achukui TFF, tunapeleka kwa watoto nani wenye makidhi ya mtaani, watoto yatima, hiyo pesa inapelekwa huko.
Ah. Sawa sawa.
Au nyewe mnaonaje waandishi? Hii si imekaa hii imeenda hii.
Ah, hiyo poa poa hiyo.
Kwanza tutabarikiwa. Kwa hiyo chonde chonde, rais wangu tia hiyo nani kalia. Nikuombe sana kama mitoto ya Mudi naona tarehe inakaba kwenye ligi ya mabingwa, toa Yanga Day, toa nani, toa mitoto ya Mudi Day, weka ngao ya jamii pale, kila mmoja atambulisha wachezaji wake. Tukimaliza kutambulisha wachezaji yeye, yani wenyewe tunafanya kama sherehe.
Da.
Sherehe zinaanza mapema. Ngao ya jamii inapigwa saa 11 kuanzia saa 5.
Ndio.
Mimi naanza kutambulisha wachezaji au yeye aanze kutambulisha wachezaji wake aliowaokota. Alafu mpaka saa 9 tukao tushamaliza, saa 10 watu wanaenda kufanya warm up pale. Saa 11 kinapigwa pale ngao ya jamii.
Du.
Pesa sichukui mimi, achukui mtoto wa Mudi, achukui TFF, pesa yote tunapeleka kwa watoto wenye mahitaji mtaani, wenye hali kaka. Mtoto wa Mudi anatogopa kaka.